Majina yangu ninaitwa Mwalimu Neema Michael Magembe, mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Songea. Leo tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024 ni siku ambayo tunafungua shule zote na za sekondari za serikali. Kwa maana leo ni siku ambayo wanafunzi wote wa shule za msingi pamoja na shule za sekondari wanarudi shuleni baada ya likizo yao ya mapumziko ya mwezi Disemba. Halmashauri ya Wilaya ya Songea tunazo takribani shule 80 za msingi ambazo leo zote zinawapokea wanafunzi waliosajiliwa kujiunga na darasa la kwanza, lakini na wale wa shule za awali, wale wa darasa la awali. Kama halmashauri tumejipanga kuwapokea wanafunzi wote waliosajiliwa kwa darasa la awali, lakini waliosajiliwa kwa darasa la kwanza. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi aliyesajiliwa anaanza shule leo, anapata nafasi ya kujiunga shuleni leo. Miundombinu katika shule zetu zote za msingi ni wezeshi kabisa kwa ajili ya kupokea wanafunzi wote wa darasa la awali na darasa la kwanza. Halikadhalika tunaendelea kuishukuru sana serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama yetu mpendwa, ambaye amewezesha miundombinu yote kwa shule za msingi kuweza kupokea wanafunzi wa darasa la awali na darasa la kwanza. Katika maeneo ambayo kulikuwa na changamoto ya msongamano mkubwa wa wanafunzi, Mheshimiwa Rais ametuletea fedha na kuhakikisha kwamba tunajenga shule nyingine mpya kwa ajili ya kupunguza msongamano kwenye shule mama iliyokuwepo. Nikitolea mfano, katika kata ya Kilagano, shule ya msingi Kilagano ni kati ya shule ambazo zilikuwa na msongamano na mrundikano mkubwa wa wanafunzi darasani, lakini tumeweza kupokea fedha kupitia mradi wa BOOST na kuweza kujenga shule mpya inaitwa Nambalapi shule ya msingi, shule ambayo imepata usajili, na hivi ninavyozungumza leo tarehe 8 wanafunzi wa shule wa darasa la awali lakini na wanafunzi wa darasa la kwanza wameweza kupokelewa katika shule hiyo. Ni pamoja na wanafunzi wengine ambao walikuwa wanarundikana katika shule mama ya Kilagano, tumeweza sasa kuwahamishia kwenye ile shule. Kwa maana sasa shule mama ya Kilagano na yenyewe sasa hivi sasa inakuwa na wale wanafunzi ambao ni standard wanaotakiwa kusoma pale. Wengine wote tumeweza kuwapunguzia kwenye ile shule, ikiwepo wanafunzi ambao leo wataanzia darasa la awali pale na darasa la kwanza. Lakini hali kadhalika katika kijiji cha Lugagala, kata ya Kilagano, tumepokea fedha kiasi cha shilingi milioni 560.5. Tumeweza kujenga shule nyingine mpya ya sekondari kupitia SEQUIP, shule ambayo leo tarehe 8 inapokea wanafunzi waliochaguliwa kujiunga kidato cha kwanza. Mzazi yoyote asichukuliwe shilingi yake hata senti moja kuambiwa kwamba analipia sijui fomu ya kujiunga, analipia sijui dawati, analipia mlinzi. Hakuna mchango wowote pale. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge wa Jimbo la Peramiho kwa kazi kubwa ambayo ameifanya.